What's happening on the trend?
Bandugu, tunasikitika sana vraiment kupata hii habari. Ni habari ya mtoto mwenye tumekuta ashakufia kumulango ya masomo. Alors basi tunatoa pole kufamie.
What's happening on the trend today? Karibuni sana watu wangu. So kuna huyu mwanafunzi ambaye aliaga dunia ama alikufia kwa gate ya shule kama mnavyoona kwenye video hiyo, na nitakuplayia hiyo video yote mwisho ya video ama baada ya kuexplain huyu mwanafunzi aliaga vipi ama who killed this student or ni nini ilipelekea huyu mwanafunzi hadi kujiua na ilikuwa kuwaje na walimu walikuwa wapi na wanafunzi wengine walikuwa wapi na kwa nini hakuseviwa life yake. So guys, karibuni sana. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe to BIGY TV Show hapo hivyo na ukuwe member, si ndio? Na wote ambao wamesubscribe, asanteni sana na nawapenda sana guys for your support and appreciating. Na pia maoni yako weka pale kwa comment section, usisahau kuweka maoni yako pale, unahisi vipi. So kuna huyu mwanafunzi ako grade 3 ambaye alikufia kwa gate ya shule on Saturday which is ikukuwa siku ya shule kabisa, na ukiangalia hata gate yenyewe ya shule ilikuwa imelokiwa, ilikuwa imefungwa kufuli, so ikuwa siku ya shule. Na watu wanajiuliza maswali, kwa nini na mbona huyu mtoto akaenda shule on Saturday na hakukuwa siku ya shule haswa, Na wazazi wake ilikuwa kuwaje hadi kuachilia mtoto aende shule on that day? Ama tuseme ni spini, wanaitaje, the dead spirit, kwa sababu nasikia wazazi waliamuka wakakuwa all confused, wakadhani ni siku ya shule because mtoto hakuwa ameenda shule on Thursday na Friday, unaona. So wakati ilifika Saturday, mzazi akamamsha mtoto akamvalisha school uniform na akamwambia aende shule. So wakati mtoto, yani hiyo ni duru za kuaminika ama fununu ama udaku ama moshene za watu, inasemekana hivyo, kwa sababu wazazi wenyewe wameconfirm wao ndo waliamsha mtoto na wakamtayarisha wakamprepare, walidhani ni siku ya shule. So mtoto akaondoka akaenda shule, na wakati alifika shule, ukiangalia according kwa venye amepatwa akiwa ameaga dunia, ni kama mtoto alipata gate imefungwa, na obviously siku za shule gate huwa inakuanga haijafungwa, unaona. So ni kama akajaribu ile kuchungulia kuconfirm huko ndani kama kuna watu ama kama kuna mtu amfungulie, na hivyo ndo huyu kijana alistuck hapo kwa gate na akapoteza maisha yake. So sad, rest in peace. Akapoteza maisha yake. So community mzima na watu wana blame wazazi, wana blame wazazi sana, kwa sababu wanasema how comes wewe mzazi unaweza kuwa totally confused, yani uchanganyikiwe kabisa kabisa mpaka uchanganyikiwe na masiku, mpaka usahau ni siku gani, Lakini wengine pia wanasema, wengine pia kwa comment section wanasema ati wazazi wafai kulaumiwa sana kwa sababu maybe kulikuwa na evil spirit hapo within them, yani kati yao kulikuwa na ile roho inaitwa nini? Inaitwa roho ya kuchanganyikiwa. Kulikuwa na roho ya kuchanganyikiwa pale hivyo, na that's why wakakuwa confused, wakasahau even ni siku gani, kwa sababu unapataga even day school ile hivi siku za shule yenyewe tu unapatanga huko nje, utasikia watoto wakipita, utasikia kuna ile mood inakuanga tu ya siku ya shule, unaona, kuna ile mood tu inakujanga tu ya siku ya shule tu. Sasa unajua tu leo ni siku ya shule, na siku yenye si ya shule tu unajua tu hata mtaa yenyewe inakuanga imetulia, unapata haina zile makelele, haina zile inaitwa mashamsha mama manini, zile kelele tu unasikia hii area leo wenyewe, leo ni siku ya shule. So unapata how comes, ilikuwaje hawa wazazi wakakuwa tu confused wote, baba na mama, hadi kuachilia mtoto kwenda mpaka shule na si siku ya shule, unaona. Maswali mengi yani ikajiuliza sana, maswali mengi sana ikajiuliza mpaka wakaanza kuuliza because shule yenyewe iko na security guard, iko na soja. We soja alikuwa wapi on that time? Soja alikuwa wapi on that time yenye mtoto alistuck? Alafu ukiangalia tena mtoto mwenyewe venye yani amekaa kwa nini, unapata Viatu zilikuwa pale chini. Mwenyewe amestuck hapo ndani.
Na kasa yenye mtu amemuingisha ndani.
Mwenyewe amestuck akakwama. So hata unapata watu wengi wanajiuliza, wanasema ama ikuwe huyu mtoto maybe wazazi walikuwa na ugomvi mahali, akauawa, akakuja akaekwa pale. Ama wazazi ndo waliua mtoto wakamsingizia, wakamleta, wakamstaki hapo kwa gate, ndo isemekane alikuwa anakuja shule alafu akanini akakufia kwa gate ya shule. Yaani maswali ni mengi, watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusu kifo ya huyu mtoto ambaye si kifo ya kawaida, si kitu ya kutokea ya kawaida. Maana tumesikia mambo mengi. But anyway, mambo huwa yanatokea nyingi kwa shule, cause hata Kenya juzi tu tumesikia tu hapa hapa hivi tu kulikuwa kunaitwa nini? I think nilipost hiyo video ya yule mtoto alipewa na teacher mchele sijui sahani mbili na watermelon akanyongwa akadedi. Tena ilikuwa tu hiyo wiki bado tukasikia kuna mwanafunzi mwingine alipatikana kwa swimming pool amededi. Yaani mambo ni mengi. I don't know, sijui siku hizi shule venye watu wengi, yani duru za kuaminika ama fununu yasema shule nyingi siku hizi inatumika kama kuna watu wanatake advantage kwa mashule, wanaanza kutoa watu sacrifice, wanatoa wanafunzi dhabihu, wanawatoa sacrifice, wanawanyonga. Wanawatumia majini zinawanyonga. Mambo nyingi sana siku hizi yatendeka kwa shule za maajabu ajabu mpaka watu wanashindwa what's going on.
Bandugu, tunasikitika sana vraiment kupata hii habari. Ni habari ya mtoto mwenye tumekuta ashakufia kumulango ya masomo. Alors basi tunatoa pole kufamie ya mtoto. Mtoto alipenda masomo asharudia, alors alipenda kosa rudia akiangalie wenzake, ile fea ya kuchungulia akabana mgrillage jo akusaka kukua intervention karibu ya kumsaidia ule mtoto kutoka mwile grillage. Basi pole kufamie ya huyu mtoto.
Sure una subscribe kwa Biggy TV hapo hivyo, na kama uje like the video, alafu unaweza niambia kama unakosa maoni hapo kwa comment section, niambia I'm watching you from here ama mahali fulani, na itakuwa poa sana, nitashukuru sana sana. Anyway guys, in the meantime nawapenda sana, keep watching, nikupe trends moto moto zenye zinatokea, zenye zina trend, zenye zina happen, ma update, ma podcast moto moto hapa hivi ndani ya Biggy TV. Nawapenda sana guys. Alafu kitu ingine watu wangu, mnaona nini? Huh? Sina ka microphone, si mtu tu anibaie mic bana. Mtu tu anibaie ka mic. Wasemanga aombaye upewa. Hiyo ni shoot, nimeshoot, wacha nione kama ita nasa mtu pale hivyo. Nawapenda sana watu wangu. Thank you for.